Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Islamic Swahili Dawa, ikiwa na mwenzetu Bambara TV yupo njiani akijielekeza katika nchi ya Tanzania katika mji mkuu wa Dar es Salaam. Tayari tumeweza kuwasili kunyanyua au Ikubwage imeweza kuzinyanyua media za Burundi na tayari tumefika katika nchi ya Tanzania kuja kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki. Tupo airport hapa kuwapokea wageni na tayari wageni kuanzia jana tarehe 12 wameweza kuwasili, ikiwa ni mgeni kutoka Amerika ya Kaskazini na mgeni kutoka Morocco, na hii leo tunatarajia kuwapokea wageni kutoka South Africa pamoja na washiriki wengine kutoka Australia, Uganda, Amerika ya Kusini pamoja na nchi ya Masri. Wote hawa watakuja hapa katika mashindano makubwa kushiriki mashindano makubwa ya Qur'ani ya mabara yote ulimwenguni. Fuatilia Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Islamic Swahili Dawa ili uweze kuona washiriki wamefika na nini wameongea baada ya kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wakiwa na mwenzetu kutoka Kishki TV Abdullahi mwana wa Mwalimu Mash.
Mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa hapa katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiendelea kuwapokea wageni mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya mashindano makubwa zaidi ya mabara yote ulimwenguni. Na hapa tuko na Sheikh Ziad Patel kutoka nchini South Africa, moja kati ya mashehe maarufu sana katika nchi yetu Tanzania. Tuzungumza naye kidogo atuambie hali yake, lakini safari ilikuwaje na ana nini cha kusema kuhusiana na musabaka hii. Sheikh Ziad Patel, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How are you, brother?
Alhamdulillah, fantastic, very happy, very elated, very pleased to be back again in Tanzania, where we can feel the vibe of the Quran competition, we can feel the vibe of Ramadan, we can feel the entire vibe of the Quran in this country. So for us, it's an honor and a pleasure to be here, alhamdulillah.
Mashallah. Tell us, how was the journey?
Journey was fantastic. I came from Madinah al-Munawwarah, alhamdulillah. It was a beautiful Umrah, mashallah, tabarakallah. And Allah made it very easy for us to come through to Tanzania. I have been to Tanzania before, alhamdulillah, and we enjoy the love and the brotherhood of the people of Tanzania. So we were looking very forward to this, especially in the month of Ramadan. So alhamdulillah, from the depths of our heart, we are so happy to be here.
Okay, you are very famous in Tanzania. Do you know that?
All from Allah. It's the barakah of the Quran. It's the Quran which gives us the recognition and the izzah. And we thank Allah Ta'ala Azza wa Jal for that. And we make a dua that Allah Azza wa Jal make us worthy through the Quran, inshallah. Ameen.
Even now we are very happy to see you. Say something about this competition of Quran.
So mashallah, we've been looking forward to this competition. This is the one competition in the world which happens in the month of Ramadan, where all Muslim countries and Muslim Qurra and Muslim participants, they look forward to this. So for us, we are also looking forward to this because this is the main event happening in the world in Tanzania.
Really?
So Allah has chosen Tanzania to host this competition, and it is only through the barakah of these competitions that we can motivate and inspire generations to come who will want to learn the Quran, who will want to read the Quran. And that is how we must continue the legacy of the Quran through these competitions. So for us, we are here to support this competition. We are here to be part of the entire experience. We want to meet the Qurra, we want to meet the organizers. And for us, alhamdulillah, it is truly a life-changing moment and an experience for us.
Okay, mashallah. Thank you and you are very welcome Tanzania.
Barakallah feek. Jazakallah khairan. Thank you so much.
Okay, thanks. Mtazamaji wa Kishki TV, pia tuko naye hapa Sheikh Saleh, naye pia amewasili leo kutokea kule nchini Uingereza. Yeye alifika mapema asubuhi na akaenda kupumzika na sasa hivi amekuja tena kumpokea Sheikh Ziad. Sheikh Saleh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, kila mwaka umekuwa mdau mkubwa sana wa Al Hikma Foundation, ukiwa haukosi katika mashindano haya. Tuambie kipi ambacho ungependa kuambia Watanzania tukiwa tumebakiwa na siku chache kuelekea mashindano haya makubwa zaidi ya mabara yote ulimwenguni.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza hii tujue ni neema na ni neema aloturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukweli haya ni mashindano makubwa ulimwenguni. Nyinyi wenyewe mnawezekana mnafanya lakini hamujui, lakini ni mashindano makubwa na kila mtu ulimwenguni anataka kuja mashindano ya Al Hikma Quran Competition nchini Tanzania. Kwa hiyo Kari ni mgeni wetu wa Al Hikma na wengine wageni wapo wanakuja inshallah. Hatuna cha kuwaeleza isipokuwa ni kuja uwanjani na kuona nini kinafanyika pale.
Kuendelea kuwapokea wageni mbalimbali ambao wanaendelea kuwasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mashindano makubwa ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni. Sasa hivi niko na mshiriki wa mashindano haya makubwa ya mabara yote ulimwenguni kutoka katika taifa la Misri. Tazungumza naye kidogo atuambie, ingawa amechoka tu mchosha, japo kwa uchache kuhusiana na safari yake, lakini pia maandalizi yake yakoje kuelekea mtanange huu wa mashindano haya makubwa. Huyu jina lake anaitwa Islam Mahmud Rajab, ndiye ambaye mwakilishi ambaye anawakilisha taifa la Misri. Habibi Aziz Ismail, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك حبيبي؟
الحمد لله بخير.
أولا نرحب بكم في تنزانيا
يا أهلا وسهلا، بلدنا الثانية.
مرة ثانية.
لا، بلدنا الثانية يعني، أنتم أهلنا يعني.
بعد مصر. ما شاء الله ما شاء الله، شكرا.
والله يعني الرحلة في طريق القرآن الكريم رحلة ممتعة حتى وإن كان فيها عناء. أنا خرجت من القاهرة إلى الدوحة ومن الدوحة إلى تنزانيا، يعني قرابة 13 ساعة الآن في السفر.
ما شاء الله. أخي إسلام، لقد من الله عليك فرصة أن تكون مشارك في هذه المسابقة كبرى، ما هو قولك في هذا الأمر؟
طبعا مسابقة تنزانيا من أقوى المسابقات القرآنية الدولية، ويعني شارك فيها عدد كثير قبل ذلك، ويعني ربح فيها أيضا مصريون قبل ذلك المركز الأول في السنة قبل الماضية والتي قبلها. ومسابقة معروفة ومتسمة بالقوة، والمنافسون فيها ما شاء الله أقوياء، حفظهم قوي وأداؤهم أيضا قوي. فهذه فرصة عظيمة أن أنا أشارك وإن شاء الله أثبت نفسي يعني في هذه المسابقة. أولا التوفيق من الله سبحانه وتعالى، ولكن الأخذ بالأسباب أيضا واجب. فالتهيئ للمسابقة يكون بكثرة المراجعة وكثرة أيضا السماع لأهل الأداء المتقنين، وطبعا التوفيق من الله سبحانه وتعالى كما قلت في الأول والأخير. يعني لا، التنظيم ما شاء الله يعني منذ أنا في مصر يعني، والتواصل مستمر، ويعني توفير كل سبل الراحة للمتسابقين موجود. حتى لما وصلت إلى المطار كانوا في استقبالي من مدة كبيرة يعني. في الحقيقة هم يتعبون جدا في التنظيم وجزاهم الله خيرا، يعني تنظيم فوق الرائع.